Have we ever asked ourselves kwamba kwa nini Mbeya, Ruvuma, Rukwa, sijui Iringa wao walime eka moja mahindi wapate gunia 30, lakini sisi wa Ikungi tupate gunia 5? Leo nawajibu sababu hii moja ni matumizi madogo ya mbolea. Hakuna mwarobaini mwingine. Iko lugha ya kwamba ukitumia mbolea ardhi inachoka, lakini ndugu zangu wa Ikungi, ardhi hii iko toka Mungu anaumba haijachokaga. Kama hoja ni ya kuchoka, toka tumeanza haijawahi kuchoka, na unalima miaka yote ardhi hiyo hiyo, hutumii mbolea lakini unalima. Hata kama ingekuwa na nutrients kidogo, tushamalizana nazo. So it is high time turudishie uhai wa udongo, na namna kurudishia uhai wa udongo ni matumizi bora ya mbolea. Hivi ndugu zangu, unalima eka 2, unatumia mfuko mmoja wa mbolea, unapata gunia zako 4, au tumejitahidi sana gunia 8. Mwingine anatumia mifuko 12 ya mbolea anapata gunia 60. Huyu mtu unamkuta kweli? Tuelewane na sisi viongozi hapa, viongozi wa kisiasa mko hapa, sisi hapa meza kuu, watendaji, niwaambieni ndio jukumu letu, tuwasimamie watu wetu, tuwaelekeze, tuwaelimishe, waongeze juhudi ya kutumia mbolea.
Mheshimiwa RC, tulipokea mbegu tani 23 ambazo tulizipokea wiki iliyopita na tulitekeleza agizo lako la kufanya kikao na timu nzima hii iliyopo, na Mheshimiwa DC aliongoza kikao hicho siku ya Ijumaa, na baada ya pale alitoa maelekezo ya maafisa ugani na watendaji wa kata kwenda kufanya analysis na uweze kutuwasilishia takwimu za mahitaji ya mbegu ili tuweze kusambaza katika level za kata na vijiji.
Kwenye kilimo kunahitaji nguvu nyingi, na nguvu nyingi pia uwe na mashamba. Na ni kweli mbolea samadi na mbolea ya dukani ni vitu viwili tofauti. Manake ile ya dukani mimea inakwenda haraka kwa spidi, lakini ukitumia samadi inachukua muda mrefu na kukua kwake inachukua muda mrefu pia. Lakini ndani ya miezi mitatu una hakika kuvuna. Ukishalima miezi mitatu una hakika kuvuna. Na anavyosema ukifika Matombo leo watu wanajua mbolea. Kwa swala la mbolea Matombo wanajua, anajua ameleta simu imekuja mara mbili na hakuna kilichobakia pale, watu wanajua kutumia. Na ukienda kwenye mashamba siku moja ikikupendeza, pita pale Matombo, ukiona ni vema, karibu nisalimie, uje uone mashamba yangu, hata kama ni kidogo, kama ni eka mbili tatu. Yeye amesema mkulima mkubwa, lakini mimi nasema hata kama eka mbili tatu utakuja uone namna tunavyolima, namna gani tunalima. Nimetenganisha mbolea samadi na ile na hii ya dukani, nione utofauti wake wa mavuno ni kitu gani, kwa sababu ya mashamba nilionayo. Kwa hiyo nashukuru kwa hilo, lakini ipo haja ya kulima kwa kufuata kanuni, na mbolea ya dukani ina perform zaidi kuliko mbolea nyingine yoyote. Nashukuru kwa nafasi hiyo, na nitoe wito maafisa ugani wafike maeneo husika wawasaidie wananchi ili wananchi wafurahie ardhi walionayo na mazao yaweze kuwa mengi, pia familia zao zifurahie kilimo licha ya kujutia kilimo.
Elimu bado inahitajika hasa kwenye mbolea ya kupandia. Mimi mwenyewe mwaka jana niliunguza shamba pasipo kujua kwamba natakiwa nipande kwa mfumo namna gani. Baadaye ndio nikaja nikagundua kwamba hii mbolea ukitumia kimakosa inaunguza mbegu. Kwa hiyo mwaka jana niliunguza shamba, lakini mwaka huu nikiri kwamba nimejitahidi kufuatilia vizuri, nimepanda mimi mwenyewe, nimenunua mbolea nikaenda nikapanda shamba langu lako vizuri, na nimeliita shamba darasa bila kufundishwa na mtu yeyote au bila kusimamiwa. Mimi nasimamia mwenyewe, hatua zote zimeandikwa pale na zinafuatilia mwenyewe. Na kama nilivyosema, watu wetu wanataka matokeo, ufanye vizuri ndio waje waige. Mimi tu niendelee kuhamasisha au niendelee kutia nguvu kweli, kilimo Wengine labda tumeingia kwenye siasa labda kwa kupata nguvu kwenye eneo la kulima. Kilimo kina faida kubwa. Mimi nakushukuru sana kwa juhudi zako na jitihada zako ambazo unazifanya kuhakikisha mkoa wa Singida unakuwepo kwenye mikoa ambayo tunalima.
Mheshimiwa wa Mkoa, kwanza nikupongeze kwa kazi zako unazozifanya, nazifuatilia sana kwenye mitandao, nikupe hongera sana na pongezi nyingi sana CCM. Mheshimiwa wa Mkoa, nina imani kilimo ni uti wa mgongo, na nina imani mkoa wa Singida au wilaya Ikungi sisi ni matajiri. Nasema matajiri kwa sababu gani? Ardhi ipo. Ushauri wangu kwa mkoa, ushirikiano na wananchi, tuwe karibu, viongozi wetu wa ngazi za wilaya pamoja na kata, tukishirikiana wote kwa pamoja, basi wilaya yetu Ikungi itapanda. Mimi ni diwani kata Makilawa, tunahitaji mbolea nyingi, na mimi natoka kwenye sehemu ya wakulima, na na imani wilaya Ikungi kwa 70% makusanyo yanatoka kwenye kata yangu ya Makilawa.
Tukienda katika matumizi ya kutumia mbolea, kwa kweli mkoa wetu utapanda kweli na tutapata mazao mengi kama ilivyo mikoa mingine. Nilikuwa nina ombi kwamba sisi viongozi, hebu tuwe mstari wa mbele, tuwe mstari wa mbele wa kutumia mbolea, mashamba yetu yawe vizuri, tusiwe watu wa kusema na kusema jamani, watu wapande kwa kutumia mbolea, watu watumie mbolea kwa kukuzia mazao, wakati sisi wenyewe hatufanyi, watu hawataamini. Tunachotakiwa sisi viongozi, kwa mfano, kila diwani anatakiwa awe na heka mbili na kuendelea akiwa ameziweka mbolea, na wananchi wawe wanaangalia moja kwa moja matokeo, viongozi wanavyosema ndivyo wanavyofanya.
Tumekusikiliza kwa makini sana. Na tunaomba tukuahidi kwamba maelekezo yako tunaenda kuyafanyia kazi. La kwanza, kuhakikisha maafisa ugani wanafanya kazi kwa maelekezo hayo hayo uliyosema. Kwa hiyo tutakuwa karibu nao sana. Hata mimi leo asubuhi, mheshimiwa, nimechelewa kidogo kuja hapa, nilikuwa shambani naweka mbolea na watu niliowakusanya pale nilikuwa nawapa maelekezo namna ya kuweka mbolea. Hata hivyo shamba langu pia ni zuri mheshimiwa, zuri sana. Kwa hiyo nimeona faida wanaotoka Isuna pale ni mashahidi kwamba ukiweka mbolea hii manufaa yake ni makubwa sana.